Pembeni yangu ni mwanafunzi kutokea shule ya msingi Rangi Tatu, naye ana haya ya kuweza kutueleza. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Unaitwa nani bibie, na mtu ambaye anakuangalia hapa atakufahamu unakaa wapi?
Kwa jina naitwa Jasmini Juma Lilongo, natokea shule ya msingi Rangi Tatu na kaa Mbagala Rangi Tatu.
Mashallah. Je, kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi kwa haraka haraka hajui hapa umma huu umeweza kukusanywa kwa jambo lipi? Je, tupe mukadima kidogo tuweze kufahamu hapa tumekusanywa kwa lengo lipi?
Hapa tumekusanyika kwa ajili ya mahafali ya dini ambayo inafanyika leo pamoja na kutolewa vyeti vyetu ambavyo tumemaliza shule, tumehitimu shule ya msingi.
Mashallah, kama ndugu mpenzi mtazamaji ambapo umeweza kumsikia binti huyu, tuko katika mahafali na ni siku ambayo panapatwa kutolewa vyeti vya kuweza kuhitimu katika masomo ya dini. Bibie, naomba nikuulize swali moja la haraka haraka huku majambo yakiweza kuendelea. Je, unazungumziaje utawala ama tuseme katika swala zima la masomo ama pamoja na malezi ambayo mnaweza kupewa shuleni kwenu, ushirikiano unauonaje?
Upo mzuri.
Masomo ni mazuri kabisa.
Ndiyo.
Je, kuna changamoto zipi katika shule ya msingi Rangi Tatu?
Changamoto za kishule pale pale.
Naam.
Changamoto zetu pale shuleni kwetu kupo karibu sana na baa. Kwa wakati tunajifunza, tunashindwa kujifunza vizuri kwa sababu wanatupigia kelele, na pia shuleni kwetu hakuna uzio.
Ndio. Ndio.
Pia ilo hapo ni changamoto.
Unazungumzia vipi kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi katika mashirika ya kidini na sio kwa kidini? Je, unatoa mwito gani waweze kutoa mikono yao ya sadaka katika shule yenu?
Tunaomba tusaidie kwa hilo.
Ndio.
Washirika watu wote wanaotuangalia.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, kama ulivyopita kumsikia binti huyu mdogo kabisa, changamoto ya shule yao ya msingi ya Rangi Tatu. Ni kuombe wewe ambaye unanitazama sasa hivi uchangie ulichokuwa nacho kwa kupitia namba ambazo zitapita hapo chini na kuweza kutufikia katika station zetu ama vituo vyetu vya radio pamoja na TV vilivyopo pale Al Haramain Kariakoo. Hii ni Thamarat TV na mimi ni Dula Tawakal. Mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, pembeni yangu ni wanafunzi pia kutokea shule
Msingi Kilamba.
ya msingi Kilamba, na huyu pembeni yangu ni nani?
Muhammad Rashid Muhammad.
Muhammad Rashid. Hebu tuambie wewe unajisikiaje leo kuwepo katika hafla kama hii?
Nasikia raha na namshukuru Allah kwa kunipa uhai kunifikisha mpaka siku ya leo. Yaani kwa kweli ni jambo la kheri.
Na unawaambiaje wale ambao walitamani leo kufika na hawakuweza kufika katika hafla hii?
Yote ni kadari ya Allah. Allah akikadiria jambo liwe, kun fayakun linakuwa. Akisema lisiwe basi inshallah.
Mashallah, huyu ni kama nilivyokwisha kuongea naye, huyu ni wa kwanza na wa pili yake yuko hapa, nitapenda jitambulishe. Unaitwa nani Sharif? Unatokea shule gani? Kilamba. Je, unajisikiaje leo kuwepo hapa? Dhumuni la sisi leo kuweza kukusanyika hapa ni nini? Yaani hii ni hafla gani? Ni jambo gani? Maarifa. Maarifa ama maafari. Mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, hao ni wanafunzi kutokea shule katika shule nilizoweza kuambia idadi ya shule zilizokusanywa hapa ni 30. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameweza kutoka katika shule hizo ambazo ni idadi yao ni 30.
Ulize changamoto ambazo wanazipata wakiwa kama wanafunzi.
Hao wameweza kukusanyika hapa na huu ni mwanzo tu, kuna mengine mazuri ambayo yanaweza kuja. Hii ni Thamarat TV na mimi ni Dula Tawakal. Asanteni ndugu zangu.
Twende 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 Dula, twende tuendelee.
Naam, tuko naye mwingine hapa ni ustadhi amependeza mashallah, yuko katika kanzu moja adhimu sana. Kanzu hii nilipata kuiona kwa ustadhi wangu mmoja ambaye yuko kule Lamu, Kenya, anaitwa Sharif Haddad, na nimeweza kukutana na mwanafunzi ambaye amevaa katika kanzu ambayo ni nzuri kabisa, rangi yake ni yenye kupendeza. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jafar.
Unatokea shule gani wewe?
Kwa shule ya msingi Mikwambe.
Wewe ni darasa la ngapi ama ni muhitimu tayari wa shule ya sekondari?
Ni mtihani wa darasa la saba.
Darasa la saba. Naam. Leo wewe tayari ushakwisha kupata cheti chako?
Bado nasoma.
Bado. Je, unazungumziaje na unajisikiaje?
Anajisikia vizuri, nimeamka salama na namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuja katika tarehe hii, na nawaombea wengine wenye wana uwezo waje, ni sehemu nzuri na imetulia, haina tatizo.
Tayeb, wewe umekuja na nani hapa? Watu ambao wamekuja kukushika mkono, jamaa zako.
Na tumekuja kushukuru mwalimu wetu tukiwa pamoja.
Kwa hiyo unamwahidi mwalimu kwamba leo cheti utapata na cheti kilichokuwa safi kabisa. Basi, heshima ali. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokwisha kuongea, huyu ni mwanafunzi. Nyuma yangu kuna wazazi, nataka kuzungumza nao mawili matatu niweze kuwafahamu wazee wetu wanatoka wapi na wapo hapa kwa lengo gani. Asalamu alaykum mama. Hali yako mamangu? Mashallah, umependeza mama. Kweli hii ni mahafali.
Mama, uko hapa umekuja kumsindikiza mtoto ama uko hapa wewe ni mwalimu ama uko hapa wewe ni mwanakamati?
Mimi nimekuja kumsindikiza mtoto wangu Jasmine Ann.
Mashallah, ni yule tuliotoka kuzungumza naye.
Hapana, yeye ni wa kike.
Sawa sawa. Mama, je, unazungumziaje katika mwendelezo? Unajua katika miaka ya 2007 kurudi nyuma katika upande ama taasisi zetu sisi za Kiislamu katika kuandaa majambo haya yalikuwa hayana mwamko. Je, unazungumziaje mashirika ya kiserikali na sio kwa kiserikali katika kutoa michango yao kuelekea katika majambo yao? Una lipi la kuambia?
Kwa kweli tunafurahi sana, yani tunaona kama vile Uislamu upo, kwa maana kipindi cha nyuma tunaona kama vile tulikuwa nyuma nyuma sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu, maana haya majambo zamani hayakuwepo, lakini sasa hizi tunayaona, kwa hiyo tunafurahi sana.
Mashallah. Je, na akina mama wenzio ambao wako majumbani leo walitamani kufika na hawakuweza kufika kwa udhuru mmoja ama nyingine au kwa sababu mbalimbali, una lipi la kuambia?
Tunaomba yaendelee. Sisi tumewakilisha wakina mama wote, naamini Mwenyezi Mungu akijalia heri, basi muda utakaofuata tutakuwa nao pamoja.
Mama Jasmine, mimi niseme shukrani sana na nimefurahi kuweza kukutana na wewe mama yangu leo.
Haya, asante, nashukuru.
Nikutakie mahafali njema.
Haya, asante.
Pembeni yangu tena hapa niko naye na mzazi, baba yangu ama mlezi wangu, nitapenda ajitambulishe na tuweza kufahamu amekuja hapa kwa lengo gani ama yeye anatokea katika taasisi yoyote na yuko hapa kwa ajili ya jambo gani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa haraka haraka ungependa ujitambulishe mzee, unaitwa nani na umetoka wapi?
Jina langu naitwa Ali Mohamed Makanga. Mimi kitaaluma ni mwalimu wa shule ya msingi Mikwambe. Nimesindikiza vijana wangu hapa kutoka shule yangu ya Mikwambe kwa ajili ya kuja kupokea vyeti vyao.
Mashallah, kwa haraka haraka wewe una idadi ya vijana wangapi kutoka Mikwambe?
Idadi ya jumla yote pale kuna vijana 125 waliohitimu mitihani yao ya Kiislamu. Isipokuwa kwa shule mzima wanafunzi 267.
Kwa hiyo kwa hapa tuko na wanafunzi wangapi, idadi ya wanafunzi ambao umekuja nao kutoka Mikwambe?
Idadi ndio kuja nao hapa vijana 46 ndio natarajia kuchukua vyeti hivi vya Kiislamu.
Na unaamini kwamba watapata vyeti vilivyokuwa safi kabisa?
Naamini kabisa watapokea vyeti vilivyo safi, itakuwa kumbukumbu yao ya kudumu leo na akhera.
Na unazungumziaje katika changamoto ambazo unazipata katika shule yako ya Mikwambe?
Changamoto iliyopo pale kwa kweli, kwanza tunakosa chumba cha kufanya ibada sisi kama Waislamu pale, kwa sababu shule ya msingi Mikwambe 95% ni Waislamu, ni wachache tu ambao si Waislamu. Sasa lakini hata chumba cha kufanya ibada pale hakuna, pia hatuna msikiti. Kwa maana hiyo muda wa ibada unapofika lazima tutoke pale twende nje, yani mtaani nje tukapate ibada kule. Na hata vile vyumba vya kufanyia labda masomo ya Kiislamu ni kila siku baada ya Alhamisi, yani siku ya Alhamisi ndio kuna vipindi vya dini, lakini nje hapo ni masomo mengine tu ya sekula.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, kama ulivyokwisha kumsikia mzee wangu, wewe unayenitazama muda huu, ni kuombe uungane na mimi katika jambo hili, katika kheri hii kuikimbilia. Kwa chochote ulichokuwa nacho basi kiwasilishe katika redio Sauti Quran, na sisi tutaweza kufika katika shule ya msingi ya Mikwambe, si ndivyo?
Ndio sasa.
Mzee wangu, kwa haraka haraka ni kuage, je, una neno lipi la kuambia wadau ama mashirika ya Kiislamu na mashirika binafsi yasiyokuwa ya Kiislamu juu ya kuielekea kheri hii katika kutoa michango yao? Una lipi la kuambia kwa haraka haraka?
Kwanza niwashukuru Islamic Panel kwa utaratibu huu ambao mimi naamini kwa mwaka huu ndo wanaanza. Huu ni utaratibu mzuri kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa ni wanafunzi wa Kiislamu shule hadi shule ndio wanafanya mahafali. Lakini ya kutukusanya kwa pamoja, mimi nadhani umoja utakuwa unajenga nia na ile changamoto zaidi kuzitatua kwa pamoja ili kuelewa, kwa sababu shule zetu hazina utofauti wa changamoto. Sasa kitendo cha kukusanyika maana yake ni mikakati inapangwa pamoja na tunatatua kwa pamoja. Hii mimi nawashukuru Islamic Panel kwa kuandaa utaratibu huu, na kama nyinyi vyombo vya habari nadhani mtatufaisha tutakwenda hewani, watu wengi wa aina mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania watapata, kama vipo vyombo vya misaada vya kimataifa au ndani ya taifa letu, basi itakuwa vizuri kupita katika shule mbalimbali, ukiondoa hata shule yangu ya Mikwambe, lakini hata shule zingine pia zinahitaji changamoto, zinapata changamoto hizi hizi ambazo nimezizungumzia kwa shule ya msingi Mikwambe.
Sasa mzee wangu, mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.
Haya, ndugu mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, bado tuko mubasharatan katika viwanja vya Chamazi Islamic, na kama unavyokwisha kuniangalia ama kuona nyuma yangu, nimeweza kuzungukwa na baadhi ya watoto na wazazi kutoka sehemu mbalimbali. Yote na juu yote ni kuwa tumekusanyika hapa kwa lengo la kufurahi na kupata vyeti kwa watoto wetu ambao waliohitimu darasa la 7 katika elimu ya dini. Ni kuombe usitoke, uwe na mimi mpaka pale tutapofikia tamati. Hii ni Sauti ya Dula Tawakal na hii ni Thamarat TV.